Kama hakuna Mungu,
If there is no God,
hakuna ibada.
there is no service.
Mahala popote ambapo hakuna Mungu, hakuna nini?
Wherever there is no God, there is no service.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mtu aabudu,
For a person to worship,
lazima Mungu awepo.
God must be there.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unaabudu
If you see you worshiping
hakuna Mungu, maana yake hakuna ibada.
and there is no God, you mean there is no service.
Mnanielewa vizuri?
Do you understand?
Kwa hiyo kabla hatujajifunza kwa habari ya ibada halisi,
Before learning about the true service,
lazima tujifunze kwa habari ya Mungu ni nani.
we must learn about God. Who is God?
Mungu ni nani?
Who is God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Inawezekana hukuwahi kujua ya kwamba Mungu ni nani.
Then who is God?
Hukuwahi kujua kwamba Mungu ni nani.
You never knew who God was.
Mungu ni nani?
Who was God?
Nataka nikupe historia ambayo niliwahi kuisoma mahala fulani,
I want to give you an history which I read from somewhere, which express about God.
ambayo ilikuwa inaelezea kwa habari ya Mungu. Mungu ni nani?
God, who is God?
Na Mungu ilikuwaje kukawa na Mungu?
And how did it happen?
Na kwa nini kuna miungu mingi?
And why there is many gods?
Yaani kwa nini duniani kuna miungu mingi?
Why there are so many gods in the world?
Kwa nini Wahindi wanaabudu Mungu fulani?
Why Hindus are worshiping a certain god?
Kwa nini watu wengine wanaabudu? Yaani ukija kwa nini kuna miungu mingi?
Why there is so many gods?
Wangapi wanafahamu Wahindi wanaabudu ng'ombe? Lakini pia Wahindi wanaabudu sanamu. Wangapi wanajua kuna sanamu wanaliabudu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nisikilize sasa.
Listen to me.
Kwa nini kuna Mungu?
Why there is God?
Ili Mungu aabudiwe,
For God to be worshipped,
lazima awe na matokeo.
He must have some results.
Watu wanamwabudu Mungu
People are worshiping God
kwa sababu kuna matokeo kwa huyo Mungu.
because there is results to that God.
Na ndio maana mchungaji hapa umemjua Mungu kwa sababu ya kusikia taarifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inakuwaje Wahindi wanaabudu labda ng'ombe?
How comes? Why do Hindus worship the
Wahindi wanaabudu ng'ombe kwa sababu moja, kwa sababu walienda kumwomba wakapokea majibu.
Hindus worship God because they went to pray to him and they received the answers.
Nilitolea mfano siku ile,
I gave an example that day
Wahindi wakawa
that the Hindus put
wameweka maji kwenye fridge.
water into the fridge.
Yale maji yakaganda, yakatengeneza mtu, yakatengeneza yani mfano wa Mungu wao. Kwa hiyo Wahindi wakasema huu ni muujiza, wakatangaza watu wakaja kuomba mfano wa Mungu wako nini? Wako fridge. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa nini wanaomba?
Why are they praying?
Wanaomba kwa sababu yule Mungu anawajibu.
They pray because that God answers them.
Na ndio maana ni rahisi kwa mwanadamu
That is how it is easy for a human being
kuabudu hata ng'ombe
to worship even a cow
kama anamwamini.
if he trusts.
Na ndio maana ni rahisi kwa mwanadamu kuabudu hata biashara kwa sababu anaamini kupitia biashara.
That is why it is very easy for him to worship even a business because he believes through business.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wangapi wanaamini katika kazi?
How many do they believe in job?
Nyosha, unaamini kwenye kazi?
Believe in job.
Si unaamini?
You believe in job.
Nikikwambia twende kanisani,
If I tell you let us go to church
alafu twende kazini,
or let us go to work,
kanisani kama yule Mungu hajawahi kukusaidia,
if that God has never helped you,
hauwezi kufanyeje? Kumwamini.
you cannot trust in him.
Sasa huyu Mungu nimeenda kusali sana, hajawahi kunipa hela.
I have worshipped the Lord. He has never given me.
Nikienda kazini hii 10,000 nitaipata.
When I go to work, I will have that 10,000.
Kwa hiyo inabidi niende wapi?
So it's better to go to work.
Kwa sababu kule nikienda na uhakika wa kupata hiyo shilingi 10,000.
Because when I go there, I am sure to get that 10,000.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ili mtu amwabudu lazima Mungu awe na matokeo.
For someone to worship, God must have results.
Mmenielewa vizuri? Bado mjanielewa, mtanielewa tu. Wana wa Israeli
The Israelites,
walikuwa hawajawahi kumuona Mungu wa baba yao
they had never seen the God of their father when they were in Egypt,
walipokuwa Misri, hata kumsikia, hata kuona matendo yake hawakuwahi kumuona.
even to hear God, even to see his deeds.
They never saw him.
Kwa kuwa wakati Mungu anamtokea Musa, anajitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa nani?
When God appeared to Moses and introduced him that I am of your father,
Wa baba yako. Musa akasema, ni kweli mimi nimekuona ya kwamba wewe ni Mungu wa nani?
God said, it is true that I have seen you,
Lakini wale watu wataniaminije ya kwamba
but those people, how will they trust in me
wewe umenituma?
that you have sent me?
Hivi mnanielewa? Kwa sababu Musa alitaka assurance.
Because Moses wanted an assurance
Kwa sababu nikienda nikakwambia ninaye Mungu wakati sina uwezo wa kumdhihirisha, manake huyo sio Mungu.
that when I tell you that I have God, while I'm unable to manifest him, it means that is not God.
Moja ya kanuni ya Mungu, unapomuita lazima ajidhihirishe.
One of God's principles, when you call him, he must reveal himself.
Kwa Mungu alichofanya, akaenda kwa Farao, nisikilize, akamfanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
So what God did, he went to Pharaoh and they made the heart of Pharaoh hard.
Hivi mnanielewa? Yaani ilikuwa inawezekana wana wa Israeli, kulikuwa kuna uwezekano sana mkubwa
It was possible for Israelites. There was a
wao kuamini na kurudi wapi na kutoka kwenda wapi, lakini angewatoa Kanaani, Misri, kabla hajajithibitisha kwao, wasingeelewa.
for them to trust and to get out. They could not understand him.
Na ndio maana alichokifanya, akatangulia kwa nani?
And that's why what he did, he went before Pharaoh
Akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
and they hardened the heart of Pharaoh.
Na wakati ameufanya moyo wa Farao kuwa mgumu,
And when he hardened the heart of Pharaoh,
hakumwambia Musa
he did not tell Moses
ya kwamba naenda kufanya moyo wa Farao kuwa.
that I'm going to harden the heart of Pharaoh.
Alimwambia Musa?
Did he tell him?
Hakumwambia.
He told him.
Kwa Musa akatoka amejiandaa, akasema sasa naenda kuonesha ya kwamba Mungu yupo.
So Moses left that I'm going to show that God is.
Akaenda akafanya muujiza wa kwanza.
He went and performed the first miracle.
Farao akaita wachawi
Pharaoh called the sorcerers,
na wao wakarusha,
and they throw.
ule muujiza ukatendeka.
They threw, and that miracle happened.
Musa anarudi kwa Mungu, vipi nifanyeje hapa?
Moses returned to God and asked, what should I do?
Mungu akamwambia chukua fimbo na wewe tupa, nyoka atawameza wale wa.
God told him to take your snake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikuwa sababu.
It was not the reason.
Wameenda pigo la kwanza, pigo la pili.
The first the second place, what God wanted
Mungu alichokuwa anataka ni wale watu wake kuona ya kwamba yupo.
to the people, his people to know that he is.
Inawezekana Farao angeitikia wito kwa mara ya ngapi?
It might be Pharaoh. He could respond the call for the first time.
Lakini Mungu alifanya moyo mgumu kwa Farao ili watu waone.
But God hardened the heart of Pharaoh for the people to see.
Kwa kumbe kanuni ya Mungu
So God is the God is principle.
lazima awe na matokeo.
He must have results.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie mwambie jirani yako, Mungu yoyote lazima awe na matokeo.
Turn to your neighbor. Tell him that any God must have results.
Na yoyote aliyeitwa kwa huyo Mungu lazima ajue namna ya kumdhihirisha.
And then whoever is called to that God, he must know how to manifest him.
Hivi mnanielewa watumishi? Mnaelewa? Niangalieni mnisikilize vizuri. Nafundisha kwa habari ya ibada.
I'm teaching about service.
Ili ibada ikamilike,
For the service to be complete, there must be God.
lazima kuwepo na Mungu. Na huyo Mungu lazima umwamini.
And that God you must trust in him.
Unamwaminije baada ya kujua matokeo ya huyo Mungu?
How do you trust in him? After knowing the results of that God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unamwaminije huyo Mungu baada ya kujua nini?
How do you trust in him?
Matokeo.
After knowing the results
Ndio utaona nini? Ndio utamwamini huyo Mungu.
is when you will trust in him. Let us not deceive one another.
Leo kwa sababu ya imani.
Today you are here because of faith.
Yaani kuna kipengele kidogo ulichomuona. Hata kama hujamuona, kuna watu walikuambia kwamba yupo nani? Uongo. Ngoja nikwambie tu.
Let me tell you,
Kama injili ungezaliwa India,
if you could be born in India,
sasa hivi ungekuwa unaabudu ng'ombe. Ndio kumwambia hivi, kama ungezaliwa India ungekuwa unaabudu uongo. Jamani, uongo. Nikija kumwambia uongo.
turn to your neighbor's name.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Ndio maana Yesu alipokufa msalabani akatuachia ishara.
And that's why Jesus, when he died on the cross, he left to us a sign.
Ninapoenda kwa mtu anayeabudu ng'ombe, namwambia hivi, ng'ombe wako huyu hapa,
When I go to the someone who is worshiping God, that this is your God, your cow,
na mimi nimekuletea.
Wangu huyu hapa.
And I have brought my Jesus.
Wewe ili ng'ombe akujibu, lazima uende kwenye eneo moja umwabudu.
For you to be answered by a cow, you must go to the one area.
Lakini huyu Yesu ambaye nakuletea unamuomba popote.
But the Jesus which I brought you, you can pray to him anywhere.
Hivi unanielewa? Ng'ombe mpaka yani ukisafiri ukitoka India ukaja Tanzania hakuna ibada.
The cow,
Ila Yesu ukitoka India ukaja Tanzania kuna unamwabudu unamkuta. Ukitoka ukaenda Malawi unamkuta.
if you go to,
Hiyo ndio tofauti ya hivi jamani, unanielewa vizuri?
that is the difference.
Unamuelewesha. Naambia huyu Yesu ukiwa peke yako chumbani kwako unaweza ukamuita akaja.
When you are alone, you can call him and they come.
Lakini huyo ng'ombe wako mpaka uende
But that cow,
ndio fanyeje? Nazungumzia kwa habari ya nani? Mungu.
I'm talking about God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa watu wengi wanaabudu miungu, hawamwabudu Mungu.
Now many people, they worship God. They don't worship God.
Nini tabia ya Mungu?
What are the God's character?
Mungu tabia ya kwanza, anapatikana kila mahali.
God, the first character, He is omnipresent.
Kanuni ya kwanza ya Mungu, anapatikana kila mahali.
The first principle of God, He is omnipresent.
Ukimuona kwa mfano shetani, ukimuona Arusha,
When you see the devil at Arusha, know that the devil is not present in that.
ujue shetani hayupo Dar. Umenielewa vizuri?
Do you understand?
Yaani shetani ukimkuta wapi?
When you find him, he's not in Dar es Salaam.
Ujue Dar es Salaam hayupo. Yaani kama umeenda Arusha ukamwona shetani kwa macho, ila Dar hakutakuwa na shetani.
If you go Arusha and they see him physically,
Ndio maana shetani anachokifanya yeye, anaandaa mawakala ya kwamba Mwanza anakuwepo shetani, lakini sio shetani, ni wakala.
and that's all the devil does. He has an agent that are is, but not a real devil, but an agent.
Ni kama CRDB kuna makao makuu vitawi vidogo, ila ukienda pale kuna tatizo ambalo, nisikilize vizuri, kuna tatizo ambalo huwezi, unatakiwa uhudumiwe makao makuu, branch hawana. Uongo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wangapi kupoteza galaini ukaenda kukwambia kwenye ukakwambia hii tatizo mpaka.